Na ningependa kuwashukuru Nahreel, Diamond Platnumz, Salam, Saifela kwa kuweza kufika hapa.
Thank you. Nashukuru.
Najua mna majukumu mengi, lakini mmeutilia uzito wito wetu.
Nashukuru.
Na ningependa kuanzisha tu press conference sasa.
Okay, I think I'll go first, if you don't mind.
Oh, nataka niongee. Well, kwanza kabisa nashukuru sana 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 sana. Nafikiri wengi watakuwa wanajua sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi na Coca-Cola, kwa nikifanya nao kazi mara kadha wa kadha, kwa mfano katika Onja Msisimko na Coke Studio pia tulifanya. Lakini pia nashukuru pia raundi hii kunipa nafasi ya kuweza kushiriki katika nyimbo ya like anthem ya Kombe la Dunia. Wamekuwa iko produce pia na Nahreel, amefanya Jason Derulo na mimi pia kuwepo ndani yake. Kiukweli kwangu mimi nafikiri ni jambo la heri na jambo kubwa, na sio tu kwangu mimi, nafikiri hata katika industry nzima ya kimuziki nyumbani inaonyesha jinsi gani Coca-Cola inawaleta karibu wasanii au sanaa ya muziki, sio tu kuiweka tu hapa, lakini hata kuipeleka nje zaidi, kuwakutanisha na wasanii wengine, kwa sababu nafikiri ndio jambo la wasanii tunataka tukue. Mtu kama Nahreel ambaye licha kuwa anaimba na produce pia anapenda anavyo produce na watu wengine wakubwa zaidi ambao inatuongezea credit kama sisi wasanii. So tunashukuru kupata hiyo nafasi. Na kama walivyosema, nafikiri leo tunakuwa tunaiachia rasmi kabisa na kusema kwamba sasa nyimbo inakuwa inapatikana kote, kila mtu anaweza kusikiza nyimbo ambayo itatumika katika msimu wa Kombe la Dunia, ambayo itasaidia amsha amsha. Unajua raha ya kutazama kufuatilia soka nayo inataka vitu fulani hivi ambavyo vinakusindikizia vizuri. So kupitia Coca-Cola, Bwana Nahreel, Diamond na Jason Derulo, kuna kitu tumewaletea ambacho kitawafurahisha kama anthem ya Kombe la Dunia kipindi hichi. Yangu machache kwa sasa hivi hayo, nafikiri baadaye ningepewa tena kuzungumza nitazungumza.
Can you move this? Yeah. Hapa. Oh. Sikupe kazi mzee. Tosha. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kama manager wa brand ya Coca-Cola Tanzania leo nina furaha kubwa sana kwa sababu tumepata fursa ya kuwatangazia rasmi ushiriki wa msanii wetu pendwa. Msanii wetu pendwa si hapa nyumbani tu, lakini hata nchi za nje pia, Diamond Platnumz, kushirikishwa kwenye wimbo maalum wa Kombe la Dunia mwaka 2018 ambao unaitwa Colours. Najua habari hizi zimeandikwa juu juu kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, lakini leo tukaona ni vizuri tukawaita hapa na msanii mwenyewe mhusika pamoja na Nahreel ambao ni mtengenezaji wa muziki, producer, ili tuweze kuliweka hili rasmi. Kama mnavyogundua, Coca-Cola ni sponsor mkubwa wa Kombe la Dunia, beverage sponsor wa Kombe la Dunia. Kwa hivyo sisi wa Tanzania tuna furaha kubwa sana kwamba mwaka huu tunapata nafasi ya kusherehekea msimu kwa jinsi ya tofauti kabisa, kwa jinsi ya kipekee, kwamba msanii wetu pendwa atakuwa ameshirikishwa kwenye huu wimbo. Kwa hivyo tutaweza kama alivyosema yeye mwenyewe, kupata ile amsha amsha ya Kombe la Dunia, na kitu ambacho ni cha kwetu. Tunajua ndio timu yetu haijafika Kombe la Dunia, lakini msanii wetu kwa jinsi ya pekee kabisa anatuwakilisha katika anga za kimataifa. Kwa hivyo sisi wote kama wapenzi wa sanaa ya nyumbani ambayo inapasua maanga ya kimataifa, nategemea kwamba mtafurahia huu wimbo na mtasherehekea msimu wa Kombe la Dunia mwaka 2018 kwa jinsi ya kipekee zaidi. Nashukuru sana Coca-Cola kama kawaida.